Huwa kwa manufaa ya wasikilizaji wa sasa na wa baadaye, na mdahalo huu huwa tunauweka kwenye YouTube channel za Vertex International Securities ili watu waweze kuendelea kujifunza hata baada ya midahalo hii ikiisha. Na midahalo hii kwa sasa hivi huwa tunakuwa nayo mara mbili kwa mwezi. Huu ni mdahalo wetu wa mwisho kwa ajili ya wa mwisho wa mwezi huu. Ningependa pia kuwakumbusha pia kama kuna mtu atakuwa na swali wakati mdahalo wetu unaendelea, unaweza kunyosha mkono wako au ukauliza swali lako kwenye uwanja wa message. Mdahalo huu unaletwa kwenu na Vertex International Securities na mada iliyopo mezani leo ni Safety versus Fear, the Risk Appetite in Investment. Kwa lugha ya kwetu ni usalama dhidi ya uoga, ustahimilivu wa hatari katika uwekezaji. Mr. Beatus, karibu. Basi ningependa kukaribisha wazungumzaji wa leo. Dada Jennifer, karibu jitambulishe.
Asante moderator, kwa majina naitwa Jennifer Nzobe, natokea Vertex. Nipende kuwakaribisha wasikilizaji wote ambao wamejiunga na sisi leo tuweze kujifunza kwa pamoja na tuweze kuelewa tunapokuwa tunafanya maamuzi mazuri zaidi katika uwekezaji wetu. Karibuni sana.
Asante sana dada Jennifer. Mr. Ahmed, karibu.
Asante sana moderator. Habari ya jioni kwa wasikilizaji wote. Naitwa Ahmed Nganya kama alivyonitambulisha ndugu moderator, ni manager wa ushauri na masoko ya mitaji Vertex. Natumaini tutakuwa na mdahalo mzuri sana kwa siku ya leo na karibuni sana. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Mada yetu ya leo tena ningependa kukumbusha kwa wale wanaojiungana na sisi muda huu ni usalama dhidi ya uoga, yaani tukimaanisha kwamba ustahimilivu wa hatari katika uwekezaji, yaani kwa lugha ya Kimombo tunasema safety versus fear, the risk appetite in investments. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu, unawezaje kuelezea maana ya hamu ya hatari, yaani na kwa nini ni muhimu kwa wawekezaji kuelewa uwezo wao kuhimili hatari? Dada Jennifer, karibu.
Asante moderator. Lakini kabla sijaweza kujibu swali ambao umeniuliza, kwa niaba ya wasikilizaji wetu ambao ni wapya na ambao wanaanza kutufuatilia kwa mara ya kwanza, ningependa waweze kujua hasa sisi Vertex ni akina nani. Vertex sisi ni mawakala wa soko la hisa Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Stock Exchange, lakini pia sisi Vertex ni washauri juu ya masuala ya uwekezaji, pia tunafanya fund management, lakini pia na corporate finance. Kwa karibuni sana, kwa sababu mko mahali sahihi na mko na watu sahihi ambao tutakwenda kuwa na ninyi kuanzia hatua ya kwanza ya safari ya uwekezaji mpaka pale mtakapofikia malengo yenu ya kifedha, kwa sababu Vertex kama Vertex, lengo letu kubwa ni kuweza kufanya maono ulionayo ya kifedha yakawa uhalisia. Basi baada ya kuisha kusema hayo, nipende kwenda moja kwa moja kwenye swali ambalo ameuliza moderator kwamba tunapokuwa tunaelezea au tunapokuwa tunaongelea hamu ya hatari, maana yake hasa ni nini na inakuwa ina faida gani kwako wewe ambaye ni mwekezaji?
Moja kwa moja.
Kwanza kabisa, hamu ya hatari kwa lugha ya kigeni tunaiita ni risk appetite. Sasa hii risk appetite tunasema kwamba ni riski ambayo mwekezaji yuko tayari kuipata ili kuweza kufikia malengo yake ya uwekezaji. Na katika vipindi ambavyo vimepita tulishauri kwamba mayai yote yasiwekwe kwenye kikapu kimoja, na kigezo kimojawapo ambacho huwa tunakitumia kama Vertex International Securities tunapokuwa tunatoa ushauri kwa wawekezaji wetu na wateja juu ya uwekezaji, mara nyingi huwa tunaangalia pia risk appetite yake. Sasa utafiti unaonyesha kwamba risk appetite inapungua kadri ya umri ambavyo unaongezeka, na wataalam wanashauri uwekezaji kwenye hati fungani uwe sawasawa na umri wa mwekezaji.
Maana yake ni nini? Kama una umri wa miaka 30, basi 30% uweze kuwekeza kwenye hati fungani, na kama una umri wa miaka 50, basi 50% uwekeze kwenye nini? Kwenye hati fungani. Na kadri umri unavyozidi kuongezeka, unashauriwa kuwekeza katika hati fungani kwa sababu risk appetite yako inakuwa inaenda inapungua, kwamba umri unavyozidi kwenda na risk appetite inaenda inapungua. Na pia uwekezaji kwenye upande wa hisa tunasema kwamba uwe ni 100 toa umri wako. Kwa kama una umri wa miaka 30 kama mfano, maana yake ni kwamba ukichukua 100 toa 30, ile 70 inayobaki basi 70% uweze kuwekeza kwenye nini? Kwenye hisa. Na kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu kama ukiwa na umri mdogo, maana yake unatakiwa uwekeze asilimia nyingi kwenye hisa, kwa sababu kwa kijana anashauriwa kuwekeza zaidi kwa sababu return inakuwa ni kubwa, lakini pia risk appetite yake inakuwa ni kubwa.
Hapa na sitaki naonekane. Yo,
Japokuwa hili inakuwa ni kama angalizo, kuna wazee ambao wana umri mkubwa, lakini pia risk appetite yao iko kubwa, wako tayari kuwekeza kwenye hisa ambazo ni more riskier, wakitarajia kuweza kupata return kubwa. Na pia kuna vijana ambao wana risk appetite ndogo, kwamba wao wanahofia kuwekeza kwenye hisa na wanataka kuwekeza kwenye hati fungani. Kwa hiyo risk appetite ndio zinatofautiana. Sasa risk appetite au hamu ya hatari kwako wewe mwekezaji inakuwa ina umuhimu gani na ina faida gani wewe kuweza kuijua? Kwamba unapojua risk appetite yako inakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi unapoingia kwenye masuala mazima ya uwekezaji. Unapojua risk appetite yako ndio itakuwa kama ni guideline ya kuweza kujua sasa ni kiwango gani niwekeze kwenye hisa, ni kiwango gani niwekeze kwenye hati fungani, lakini pia niingie kwenye uwekezaji kwa masafa yapi? Je, niingie kwa masafa marefu, maana yake kwamba kwa muda mrefu, au nifanye uwekezaji wa masafa mafupi kwa muda mfupi, au nifanye uwekezaji wa medium term, kwamba kwa muda wa kati, kwamba sio muda mrefu na wala sio muda mfupi.
Uwekezaji wa masafa.
Kwa hiyo kwa ujumla, risk appetite inakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye uwekezaji wako. Asante sana.
Asante sana dada Jennifer. Ningependa tena kuwakaribisha wote mnaoungana nasi muda huu, na pia ningependa kuwakumbusha ukijiunga, tafadhali naomba uzime umute mic yako, na kama umeonyesha video please tafadhali zima pia video yako. Kumbuka kumute na kuzima nani yako ya video yako. Ukiwa na swali au unataka kuongea unaweza ukanyosha mkono na tuko hapa kujibu. Kuna uwanja wa message pia hapo, unaweza kuuliza swali lako na pia tutakupa nafasi tutakujibu swali lako. Tukiwa tunaendelea na mdahalo wetu wa leo ambao umeletwa kwenu na Vertex International Securities, kwa Bwana Ahmed, ni mikakati gani ambayo wawekezaji wanaweza kuitumia ili kuanisha kati ya usalama wa mitaji yao na faida ya kuchukua fursa ambazo zinaambatana na hatari kubwa? Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana ndugu moderator kwa swali zuri. Sasa kulingana na maelezo mazuri ambayo ameyatoa dada Jennifer, ili mwekezaji aweze kukabiliana na kuleta usawa kati ya hofu ambayo inapatikana katika uwekezaji na usalama wa uwekezaji wake, kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya. Kwa hiyo tufahamu kwamba kwanza, kila sehemu ambayo unakuwa unawekeza kuna hatari, na hatari ambayo inaweza ikapatikana katika uwekezaji ni aidha kupata hasara, ambayo hasara hiyo inaweza ikapelekea ule uwekezaji wako wewe kuharibika kabisa au kurudi kuwa sifuri, kwa hiyo mtaji wako ukawa umepotea. Kwa hiyo sasa, kwanza mwekezaji ili aweze kupata usalama lazima aangalie hizo sehemu ambazo anawekeza, tuseme uwekezaji wake au zile aseti zake yeye anapeleka sehemu zipi na sehemu zipi, kwa sababu tunafahamu kuna sehemu ambazo zinakuwa na hatari kubwa. Mfano ukiwekeza katika eneo labda katika hisa hatari yake inakuwa ni kubwa, kwa sababu hisa zinaweza kupanda na kushuka. Naona kuna mtu ana mic yake ipo on.
Tafadhali naomba mute mic zenu tafadhali. Mr. Ahmed, endelea.
Sawa.
Lakini pia kuna sehemu ambazo ukiwekeza, mfano ukiwekeza katika sehemu kama hatifungani za serikali, tunafahamu kwamba hatari yake inakuwa ni ndogo na usalama unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwanza unaweza ukagawanya, tuseme kwamba wanaita hii asset allocation unayoifanya wewe, uka diversify. Uka diversify maana yake ukapeleka sehemu tofauti tofauti kulingana na hatari ambazo zinaweza zikapatikana katika hizo sehemu, kufikia kwamba ukawa umeleta uwiano katika ule uwekezaji wako kwamba kiwango fulani kikawa kimeenda kwenye sehemu ambayo ina hatari hii na hatari zikawa zinatofautiana kulingana na ile risk appetite kama alivyoelezea dada Jennifer kwamba wewe hapo ulipo katika stage yako ya maisha upo katika stage gani, kitu gani ambacho unaweza ukastahimili katika hatari. Je, huo mtaji uliokuwepo nao unaweza ukastahimili hatari ya kiasi gani? Labda mwingine anaweza akasema mtaji wangu uliokuwa nao nataka kuwekeza, hata nikipata hasara 5% 10% naweza nikastahimili. Kwa hiyo mtu kama huyo anaweza akaenda sehemu ambayo kuna hatari ya kupata hasara kwa kiwango hicho, lakini pia kuna uwezekano wa kupata faida fulani. Kwa hiyo tufahamu pia kitu kingine, kadri uwezekano wa kupata faida kubwa unapokuwepo na hatari inakuwepo hapo muda wote inakuwa inanyemelea. Kwa hiyo sehemu ambazo zina asilimia ya kupata faida kubwa, lakini na zenyewe pia zinakuwa na hatari kubwa, japokuwa sio kweli mara zote. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuangalia unapeleka wapi, unafanya asset allocation na uka diversify, ukaenda sehemu tofauti tofauti. Lakini kingine, kuna mbinu unaweza ukazitumia, tunasema unaweza ukafanya ukahedge. Sasa katika masoko mengine kunakuwa na namna ambazo unaweza uka hedge kwa sababu kunakuwa na zipo tayari bidhaa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ili uweze kufanya hedging. Lakini katika soko letu pia unaweza ukaangalia namna gani ukafanya. Kwa mfano wewe unaweza ukasema bwana, kwa sababu nikiwekeza katika hisa kuna hatari labda ya uwekezaji wangu kupungua kwa 5% au 10% katika hisa hizi, ngoja niwekeze katika sehemu nyingine labda hatifungani ambazo zenyewe hatari yake ni ndogo, lakini mtaji wangu utakuwa sawa na nitapata labda return kiasi fulani, kiasi kwamba ukatengeneza uwiano ambayo ukafanya hedging katika uwekezaji wako ili kuleta uwiano kwamba hata upande mmoja wa uwekezaji ukishuka, basi upande mmoja utakavyopanda utaweza kuziba lile pengo ambalo limetokana na sehemu ile ambayo imeshuka. Lakini kingine tufahamu kwamba kulingana na wewe, tuseme ile appetite yako, ambayo appetite mara nyingi inategemeana na kipato ulichokuwepo nacho, lakini upo katika hatua gani ya maisha yako wewe, kwa sababu tunasema kwamba mtu anaanza mwanzo anakuwa anategemea watu, baadaye anaanza kujitegemea yeye, kama umri tuliokuwepo nao sisi wengi ambao tupo hapa. Lakini pia unavyojitegemea wewe, kunakuwa na watu wengine ambao wanakutegemea. Kwa mara nyingi kipindi hichi ndio kile kipindi ambacho mtu unakuwa unatengeneza income, either umeajiriwa, umeajiriwa kwamba kuna kipato unapata wewe kila baada ya muda, lakini baada ya hapo unatoka stage hii unaenda katika stage ya tatu, ambapo sasa wewe unakuwa wategemezi wako wamepungua. Kama ulikuwa na watoto labda wameshakuwa watu wazima wanajitegemea, wewe unakuwa umebakia baadhi ya majukumu yako mengi umeshayakamilisha tayari. Kwa hiyo hichi kipindi nacho pia ni kipindi ambacho kile kipato ambacho mtu anaweza akapata kwa jitihada zile kinakuwa kimepungua, kwa sababu ndo unakuta ni kipindi ambacho mtu amestaafu tayari. Kwa hiyo hapa mtu anakula matunda ya ule uwekezaji wake, kwa hata income ambayo inaingia labda unaweza kukuta ni pension ndo anapata, au labda kama vizuri kama alikuwa ameshaanza kuwekeza tangia zamani, maanake sasa hivi anakula matunda ya uwekezaji wake, labda tayari uwekezaji wake umeshakuwa. Kwa hiyo watu hawa wawili kulingana na makundi yao na kulingana na hatua zao za kimaisha walizokuwepo nazo, hata ule ustahimilivu wa appetite tuseme ile appetite kwa riski inatofautiana. Kwa hiyo kuangalia hapo uweze kufanyaje kulingana na daraja uliokuwepo wewe. Kwa hiyo pia katika watu hawa kila mtu atakuwa atakuwa anaangalia, atasema bwana, inashauriwa kulingana na mimi nipo katika daraja hili, tunashauri kwamba wewe uweke katika maeneo ambayo usiweze hasara zako ziweze zisizidi kiasi fulani labda. Kwa hiyo hapo utaangalia kwamba katika uwekezaji utatengeneza vipi uwiano kati ya usalama ule uwekezaji wako, lakini pia na hatari ambazo zipo au zinaweza zikatokea, ambazo zinaweza zikakupelekea upate hasara au zikapelekea uwekezaji wako ule mtaji upotee kabisa. Asante moderator.
Asante sana Mr. Ahmed. Ningependa kuwashukuru wote mlioungana nasi muda huu na wote mlionyosha mikono, tutakuja kuwapa nafasi ya kuuliza maswali yenu, na pia wote mlioandika message kwenye uwanja wa message tutasoma maswali yenu na kuwapa nafasi ya tutawajibu pia. Tukiwa tunaendelea na mada yetu ya leo, ni mbinu gani ambazo wawekezaji wanaweza kuzitumia ili kutambua kwa usahihi uwezo wao wa kuhimili hatari za kufilisika? Da Jennifer, karibu.
Asante moderator, ningependa kwenda moja kwa moja kwenye kujibu swali lako kwamba mtu anaweza akatumia mbinu gani kuweza kujua kwamba yaani kuweza kujua uwezo wake wa kuweza kuhimili hatari za kufilisika. Kama ambavyo ameongea vizuri sana Mr. Ahmed katika maelezo yake ya nyuma, na tukirejea awali nilivyokuwa naongelea kuhusiana na issue ya risk appetite, nikasema kwamba risk appetite kwamba ni ule uwezo wa mwekezaji kuweza kuwa tayari kuchukua, yani kuwa tayari kuchukua riski fulani ili aweze kufikia lengo fulani. Sasa risk appetite zinaenda zinatofautiana. Kuna ambaye ana risk appetite kubwa, na ninavyosema mtu ana risk appetite kubwa, maana yake ana uwezo mkubwa wa kustahimili hatari ya kufilisika, kwamba napowekeza sehemu fulani niko tayari kupoteza asilimia labda 10 au 20 kama alivyoongea Mr. Ahmed katika uwekezaji wangu. Lakini pia kuna mwingine ambaye yeye hayuko tayari kupoteza kiwango kikubwa sana cha uwekezaji wake au cha kufilisika kwenye uwekezaji wake, ambao tunasema huyo ana risk appetite ndogo. Sasa mtu utawezaje kujua wewe risk appetite yako iko kwa namna gani? Kigezo kimoja hapo ambacho unaweza ukatumia, naweza nikasema kwamba ni kipato, kwamba kipato kinaweza kikadetermine au kikameasure risk appetite yako inakuwa katika kiwango gani. Mara nyingi nakuja kuona kwamba ukiwa na kipato kikubwa, mtu mwenye kipato kikubwa uwezo wake wa kustahimili hasari za kuweza kufilisika unakuwa ni mkubwa tofauti na mtu ambaye kipato chake ni kidogo. Na unakuta mara nyingi mtu ambaye unakuta ana kipato kikubwa, wengi unakuta tayari anakuwa na uwezo wa kustahimili issues mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea katika uwekezaji ambao tayari amefanyaje, amekuwa akiufanya, tofauti na mtu ambaye kipato chake yeye ni kidogo. Mara nyingi unakuta anapoamua kufanya maamuzi ya uwekezaji, anawekeza sehemu ambako atasecure ile income yake, japokuwa tunajua kwamba lengo lolote la mwekezaji ni aweze kupata ritani nzuri na matunda mazuri kwenye uwekezaji wake. Sasa inapokuja kwenye upande wa riski, kila mmoja anaihandle tofauti. Kuna factor moja hapo ambayo nimeiongelea ni upande wa nini, wa kipato. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukaangalia na ukaweza ukapima kwamba ni kwa namna gani wewe unaweza ukawa risk appetite yako iko vipi, unaweza pia ukatumia umri, kigezo cha umri. Umri pia ni moja ya factor ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kujiassess na kujua uwezo wako wa kustahimili riski uko kwa kiwango gani. Umri ukiwa mdogo kama kijana, tunasema kwamba mtu mwenye umri mdogo risk appetite yake au risk tolerance yake inakuwa ni kubwa compared na mtu ambaye ni mzee. Unaona? Sasa kwa kijana, na mara nyingi kijana kwa sababu nani risk appetite yake au risk tolerance yake unakuwa ni kubwa tofauti na mtu mzima, unajikuta kwamba mara nyingi kwa kijana anakuwa anawekeza kwenye sehemu ambazo ni riskier. Mfano, anaweza akawekeza kwenye hisa ambazo ni riskier kwa matazamio ya kupata ritani kubwa huko baadaye. Lakini pia kwa kijana anakuwa yuko tayari kuweza kustahimili issues ambazo zinakuwa zinatokea kwenye nini uwekezaji wake, ambapo tunakuja kuona kwamba kwenye uwekezaji kuna riski mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Mfano kama issue za market risk, unapowekeza kwenye hisa soko linapanda na kushuka. Kwa kijana ni rahisi kuweza kustahimili na kuweza kuendelea zaidi, lakini kwa mtu ambaye ni mtu mzima risk tolerance yake inakuwa ni kidogo. Kitu kingine ambacho unaweza ukatumia kuweza kukiassess risk tolerance yako, unaweza ukatumia muda wa uwekezaji. Tunaangalia muda wa uwekezaji hapa. Katika muda wa uwekezaji nitakuja kuongelea vizuri zaidi huko mbele, ni kwamba unapokuwa unahitaji kufanya uwekezaji wa muda mrefu, moja kwa moja anaye decide kufanya uwekezaji wa muda mrefu, maana yake risk tolerance yake inakuwa ni kubwa. Kivipi? Kwa sababu uwekezaji wa muda mrefu katikati huwaga kunakuwa kuna riski mbalimbali ambazo zinakuwa associated nao.
Mfano, kuna ishu za inflation au mfumuko wa bei. Unapokuwa umewekeza kwa muda mrefu, let's say labda ni miaka 5, 10, 20 hadi 25, hapo katikati kuna ishu za mfumuko wa bei ambazo zinakuwa zinatokea kwenye uchumi. Sasa kupanda na kushuka kwa mfumuko wa bei ni moja ya riski. Sasa na mtu ambaye anaamua kuwekeza kwa muda mrefu, tayari yeye anakuwa amejidhatiti na yuko tayari kwamba mimi nina uwezo wa kustahimili riski itakayokwenda kutokea kwenye uwekezaji wangu wa muda mrefu. Mojawapo ya riski ni kama hiyo inflation ambayo nimesema, lakini pia kuna issue za nani, za default risk. Mfano, mtu anaamua kuwekeza kwenye hati fungani za makampuni binafsi, ambapo unakuta kwamba unapowekeza kwenye hati fungani za makampuni binafsi, maanake ni wewe unakuwa kama umeikopesha ile kampuni husika, ambao kampuni ile inakuwa inakulipa wewe riba kila mwaka, na baada ya muda fulani ile hati fungani ambayo umenunua kwenye ile kampuni inakwenda kukomaa. Sasa katika biashara ambavyo tunajua makampuni binafsi, kuna ishu mbalimbali ambazo zinatokea. Inaweza ikatokea riski ya ile kampuni ambayo umenunua hati fungani ikashindwa kuweza kulipa kwa wale ambao ni borrowers wake. Sasa hiyo pia ni mojawapo ya nini, ya riski ambayo tunasema ni default risk, lakini hii ni kwa mtu ambaye anakuwa amewekeza kwa muda mrefu. Sasa unapokuja kwa yule ambaye anawekeza kwa muda mfupi, yeye risk tolerance yake inakuwa ni ndogo, na mara nyingi mtu anayewekeza kwa muda mfupi, wengi unakuta wanakuwa wanawekeza kwenye investment ambazo zinakuwa ni safe na riski yake inakuwa ni ndogo, ambapo utakuja kuona kwamba wengi wanawekeza kwenye hizi money markets. Mfano, anaweza akawekeza kwenye short term fixed deposits, lakini pia anaweza akawekeza kwenye treasury bills ambazo anajua hizi ndani ya mwaka zinaenda zinamachua, anapata pesa yake. Kwa mtu anayewekeza kwa muda mfupi, yeye uwezo wake wa kustahimili risk unakuwa ni mdogo, kwa sababu hayuko tayari kuweza kupambana na ile mikikiki ya riski ambazo zinapatikana katika uwekezaji wa muda mrefu. Kwa ujumla naweza nikasema kwamba mbinu ambayo mtu anaweza akazitumia ni hizo tatu. Unaangalia kipato chako kiko katika level gani na ni kwa na kiwango gani ambacho uko tayari kuweza kupoteza, lakini pia muda wa uwekezaji, unahitaji kuwekeza kwa muda gani? Je, ni muda mrefu au ni muda mfupi? Kwa muda mrefu riski zinakuwepo ziko nyingi zaidi, tofauti na kwa muda mfupi. Lakini pia utaangalia umri wako. Lakini kwa upande wa umri, kama nilivyosema mwanzo, ni angalizo kwamba kuna wapo ambao vinakwenda vice versa. Kuna ambaye ni kijana ambaye sio hahitaji riski, hayuko tayari kuchukua riski, yeye anahitaji safety zaidi. Lakini unakuta kuna mwingine mzee anahitaji kuchukua riski na wala hahitaji safety, kwa sababu anahitaji ritani kubwa. Na kama ambavyo tunajua baseline ya riski ni kwamba popote pale panapokuwa na riski kubwa na ritani yake ni kubwa. Kwa sometimes inakuwa inaenda tofauti kwenye upande wa umri, lakini pia umri ni moja ya factor ambayo unaweza ukafanyaje ukatumia kuweza kupima uwezo wako wa kuhimili hatari za kufilisika. Asante.
Asante sana dada Jennifer kwa maelezo yako mazuri. Kuyumba kwa soko kunawezaje kuathiri namna wawekezaji wanavyotafsiri hatari inayokabili mitaji yao na manunuzi yao ya uwekezaji? Mr. Ahmed, karibu.
Asante sana ndugu moderator. Kwanza kuongezea kidogo kwenye maelezo ya dada Jennifer kabla sijaenda kwenye swali ambalo umeniuliza kuhusiana na we utawezaje kujua kwamba upo katika kategori gani. Tuseme kwamba kitu kikubwa ambacho kita determine wewe ujue kwenye kategori gani, kama alivyosema yeye kwamba wewe tuseme financial situation yako ikoje au hali yako ya kiuchumi ikoje. Hilo ndo jambo kubwa kabisa. Lakini pia wewe kama wewe binafsi, kwa sababu watu tunatofautiana, wewe kama wewe binafsi unaweza ukastahimili vitu kwa kiasi gani? Tunaongea katika upande wa hisia sasa hapa, sentiment, emotional, tuseme ile emotional intelligence yako wewe ikoje. Kwa hiyo kuna watu wengine ni wavumilivu, lakini wengine wanawahi kupaniki mapema. Kwa hiyo lazima ujijue wewe upo wapi na ufanye kitu ambacho kinaendana na wewe mwenyewe. Sasa kurudi katika swala ambalo umeniuliza kuhusiana na madhara ya mabadiliko ya bei. Kwanza kitu kimoja ambacho kipo, mabadiliko ya bei haya hayakwepeki, yapo, na kuna kipindi mabadiliko yanakuwa ni makubwa sana.
Kuna kipindi mabadiliko yanakuwa ni makubwa sana, kuna kipindi kingine soko linakuwa limetulia. Lakini vipindi hivi vinasababishwa na baadhi ya mambo. Kwa mfano, saa nyingine tu unakuta labda uchumi hauko vizuri, kuna mfumuko wa bei, unakuta kwa hiyo na soko na lenyewe huku lina reflect kwamba nini kinaendelea kule, unakuta bei zinakuwa zinacheza sana, watu wanauza, saa nyingine kila mtu anataka kuuza, kila mtu anataka kuuza. Lakini kingine kuna athari zinatokea, labda mambo ya kisiasa, mtu akisikia labda kuna uongozi unakuja madarakani, labda hautakuwa rafiki kwa sera za kibiashara, utakuta watu wengi sasa wanataka kuuza, ambayo inapelekea bei zinakuwa haziendi vizuri. Kwa mfano katika soko letu hapa unaweza ukaangalia kwa mwaka 2013 kuna kipindi ilikuwa kwamba wawekezaji wa nje hawaruhusiwi, baadaye wakaruhusu wawekezaji wa nje. Kwa walivyoruhusu wawekezaji wa nje na wakaongeza kiasi kwamba ikawa sasa hakuna kikomo kwamba mwekezaji wa nje anaweza akawekeza kiasi gani. Kwa hiyo walivyofanya hivyo, bei zikaanza kupanda, zikapanda, zikawa zinakimbia. Kwa hiyo utaona sababu kama hizo. Lakini ikaja kuna kipindi ikaja sasa uongozi unabadilika, bei zikaanza kushuka kama mwaka 2015, 2016, 2017 na 2018 bei zikashuka. Kwa hiyo kila mtu akawa anataka kuuza. Kwa hiyo utaona vitu kama hivyo ambavyo vinatokea. Sasa kwa mwekezaji, kitu ambacho mwekezaji anaweza akafanya sasa, akaangalia mwekezaji kama mwekezaji, kwanza haya mambo tuseme kwamba hii volatility au kubadilika kwa bei kuna athiri wawekezaji. Unakuta mwingine alikuwa na mtazamo fulani, lakini sasa hivi mtazamo wake unabadilika. Lakini pia hii inapelekea kwamba na maamuzi ya wawekezaji pia yanabadilika. Kwa mfano, kuna watu ambao tunawafahamu wawekezaji wenyewe walikuwa wanawekeza sana katika hisa, lakini sasa hivi wamepunguza uwekezaji wao katika hisa, wanawekeza katika hatifungani. Lakini kuna wengine walikuwa wanawekeza katika hatifungani, kuna kipindi baada ya hatifungani bei zake kubadilika, na wenyewe wamebadilisha, wameanza wanawekeza katika sehemu nyingine, wengine wamehamia katika vipande na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu tafsiri wa mabadiliko ya bei kila mtu anauchukulia tofauti na kila mwekezaji anauchukulia tofauti. Nilikuwa nataka niongelee kwamba mtu anaweza akafanyaje, lakini nafikiri hiyo ni mada itaongelea baadaye kwenye maswali yanayofuata. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Ningependa kuwakumbusha wote kama una swali unaweza ukanyosha mkono, na kama huwezi kuuliza kwa kuongea unaweza ukauliza kwa kuandika kwenye uwanja wa message. Tukimaliza mdahalo wetu huu tutawapa nafasi pia ya kujibu maswali yenu. Tukiwa tunaendelea, sababu za kisaikolojia kama tamaa na uoga unawezaje kuathiri hamu ya kuchukua fursa hata zenye hatari kwa mwekezaji? Karibu dada Jennifer.
Ulipitia akili.
Asante moderator. Okay, nikiendelea kwenye kujibu swali ambalo umelisema kwamba sababu zipi za kisaikolojia kama tamaa na uoga unawezaje kuathiri hamu ya kuchukua fursa, kwamba ni kwa namna gani tamaa na uoga zinaenda ku shape ile risk appetite yako wewe kama mwekezaji. Hapa tutakwenda kuongelea moja kwa moja, sana sana zaidi nitakwenda kujikita kwenye behavioral finance ambapo hii
Nilikuwa najua Hizi
ambayo hii ni kwamba ni ile hali ambayo mwekezaji anafanya maamuzi ya kufanya uwekezaji wake akiongozwa zaidi na emotions au hisia. Sasa hizi hisia zinaweza ikawa ni uoga, lakini pia inaweza ikawa ni excitement au greed, au tunasema hiyo ni nini, tamaa. Sasa kwenye uoga inakuwaje? Kwamba kila binadamu yuko tofauti. Kuna watu ambao si waoga na kuna watu ambao ni majasiri na kuna watu ambao ni waoga na kuna watu ambao sio majasiri. Sasa inapokuja kwenye namna gani ambavyo uoga wa mtu unaweza kwenda kumwathiri kwenye hamu yake ya kuchukua hatari, huyu mtu mwenye uoga kwanza, unaweza ukakuta uoga wake huenda umesababishwa na experience ambayo si nzuri aliyoipata kwenye huo uwekezaji husika. Mfano, mtu ambaye alikuwa akiwekeza Tuchukulie mfano labda kwenye hisa za kampuni fulani, lakini baadaye zile hisa zikawa hazifanyi vizuri na ikafikia wakati anahitaji kuuza hisa zake akashindwa kuziuza. Mtu huyo inapokuja baadaye anahitaji unampa ushauri wa kuwekeza kwenye kampuni nyingine ambayo ina nature kama ile ya mwanzo aliyowekeza na ikashindwa kufanya vizuri, moja kwa moja kunakuwa kuna ile hofu au uoga wa kufanya maamuzi kwamba niwekeze pale, ambako moja kwa moja inakwenda kuathiri uwezo wake wa kustahimili nini hatari ya kupata hasara, kwa sababu atakuwa anaona siwezi nikawekeza kule, nikiwekeza kule nitapata hasara kama nilioipata mwanzo. Hiyo ni kutokana na nini? Na ile experience ambayo aliipata. Lakini pia mwingine anaweza asifanye maamuzi ya kuwekeza na risk appetite yake ikawa iko chini kutokana na tunasema kwamba ni hearsay kutoka kwa watu wengine. Watu wengine wanasemaje? Mwingine kutokana na kutokuwa na elimu juu ya uwekezaji fulani na watu wengine wanavyokuwa wanaiongelea, akasikia kwa watu akaambia, usiwekeze kule kwa sababu kule kuna ishu za kiutapeli. Sasa moja kwa moja yule mtu ile uwezo wake wa kuweza kustahimili hasara unaenda kushuka, na moja kwa moja anakuwa na hofu ya kufanya maamuzi ya uwekezaji kwenye ule uwekezaji husika, ambako pia hii inakwenda kwa upande mwingine sasa kwenye tamaa. Tamaa inaweza pia ikaongozwa na ile tunasema kwamba ni excitement, kwamba watu wengine wanakuwa wanaongozwa na hisia, anakuwa excited zaidi kuweza kufanya maamuzi ya uwekezaji kwenye kampuni fulani, na wakati mwingine bila hata kufanya analysis ya kina kwenye ile kampuni husika. Nikichukulia mfano mzuri ni kwenye upande wa hisa za Swala na hisa za Jatu. Kwenye upande wa hisa za Swala tunakuja kuona kwamba mwanzo kampuni iliingia ikiwa na malengo ya kwenda kufanya exploration ya mafuta, wanaenda kuchimba mafuta. Kwa hiyo kupo kuna ile anticipation kwamba baadaye mradi utakapokwenda kufanikiwa, maana yake kampuni itakwenda kupata faida kubwa zaidi na hisa za ile kampuni na kwenda kupanda juu zaidi. Sasa kila mmoja akawa yuko excited kuweza kufanya maamuzi kwenye kununua hisa za Swala. Kwa hiyo risk appetite ya mtu ikawa iko juu, kwamba mtu akawa yuko tayari kuweza kuchukua riski na kuwekeza kule, kwa sababu ana anticipate atapata ritani kubwa zaidi mradi utakapokamilika. Tukaja tukashuhudia kwamba demand ikawa kubwa sana ya hisa za Swala sokoni na bei zikawa zinapanda, lakini baadaye mambo yakaenda kubadilika, mradi haukwenda kutokea kama vile ambavyo yalikuwa ni matarajio ya wengi, na bei za hisa zikaenda kushuka moja kwa moja, risk appetite za wawekezaji zikaenda kufanyaje? Zikaenda kudrop. Lakini pia upande mwingine, kwenye upande wa hisa za Jatu nazo pia zikopo hivyo hivyo. Kampuni iliingia sokoni na watu wakawa excited kwa sababu wanajua kwamba kuna mambo mazuri yanakwenda kutokea huko mbele. Kwa kila mmoja alipokuwa akisikia hii kampuni akawa yuko excited na kutaka kwenda kuwekeza kule, kwa sababu anajua nikiwekeza sasa hivi na bei ya hisa jinsi ambavyo inapanda, nitakwenda kutengeneza faida kubwa na nitakwenda kupata ritani nzuri zaidi. Kwa hiyo watu walikopo hawajali ni kwamba vyovyote itakavyokwenda kuwa na anticipate mafanikio makubwa kwenye hii kampuni. Kwa hiyo risk appetite ilikuwa ni kubwa. Hiyo tunasema kwenye upande wa emotion. Kwa hiyo emotions zikaenda kuwa drive watu wakaenda kufanya maamuzi ya kuwekeza. Lakini pia kitu kingine, kuna ile tunasema kwamba inakuaga kuna unakuta kwamba ni maamuzi ambayo mtu anafanya kutokana na makubaliano ya kikundi fulani. Tuchukulie mfano baina yetu hapa, wengi wetu tuko kwenye magrupu tofauti tofauti, na katika magrupu kuna magrupu ambayo yamejikita zaidi katika upande wa uwekezaji. Sasa unakuta kwenye group kunakuwa kuna target wamewekeana, let's say ni challenge, kwamba tunakuwa tuna challenge ya uwekezaji wa hisa za kampuni fulani, ambako kwa mwaka kila mwanachama anatakiwa awe na hisa labda 10,000 za hiyo kampuni. Kwa hiyo basi mwekezaji kwa sababu yupo kwenye ile challenge na anahitaji kuparticipate, aendelee kuwa active kwenye lile grupu, anakuwa na risk appetite kubwa kwamba vyovyote vile inavyoenda kutokea sokoni, hata kama bei zimepanda, hata kama bei zimeshuka za ile kampuni, yeye yuko radhi aweze kuwekeza au aweze kununua zile hisa ili mradi tu aweze kufikia target ya ile challenge yake. Kwa hiyo unakuja kuona moja kwa moja kuna issues ambazo zinakuwa zinatokea za kihisia zaidi au za kisaikolojia zaidi ambazo kwa namna moja au nyingine zinakwenda kumpelekea mtu either risk appetite.
Appetite yake iweze kuwa kubwa, aamue kutake risk na kufanya maamuzi ya uwekezaji, au risk appetite yake ikawa ni ndogo ya kuhofia kufanya maamuzi ya uwekezaji wa kitu fulani ili aweze kutimiza lengo fulani la uwekezaji. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kuona kwamba uoga lakini pia tamaa moja kwa moja zinakwenda kushape risk appetite ya mwekezaji. Akiwa na uoga, risk appetite yake inakuwa iko chini, anakuwa anahofia kuweza kupoteza. Lakini akiwa na tamaa au akiwa na excitement, risk appetite yake inakuwa ni kubwa, kwa sababu anakuwa ana anticipate kuweza kupata mafanikio au matokeo makubwa kwenye uwekezaji wake. Of which hivi vitu vyote ni tunasema kwamba ni vitu vya kisaikolojia, kwa sababu kila binadamu yuko tofauti. Kuna watu naturally wao ni woga, hataki kabisa stress kwamba niwekeze sehemu fulani mara nipate hasara. Hapana. Lakini kuna wale watu naturally wao tunawaita ni risk takers, kwamba yeye vyovyote vile itakavyokuwa yuko tayari awekeze sehemu fulani, whether atapata faida au atapata hasara, lakini tayari amechukua initiative ya kufanya. Lakini yote kwa yote, mtu uweze kujifahamu wewe ukoje na uko tayari kuweza kuchukua hatari kwa kiwango kipi, hususan katika masuala ya uwekezaji. Asante moderator.
Asante sana dada Jennifer. Faida ambazo zimerekebishwa ili kupunguza hatari ya kufilisi mtaji, yani risk adjusted returns ni za namna gani hizi na kwa nini zinapaswa kuwa lengo la msingi kwa wawekezaji wanaotafuta kusawazisha kati ya usalama na hatari? Mr. Ahmed, karibu.
Moderator, kwa swali zuri. Sasa tunapozungumzia hizi faida ambazo zinakuwa zimesawazishwa au risk adjusted returns, tunazungumzia faida ambayo mwekezaji anaipata baada ya kuconsider ile hatari ambayo ingeweza kutokea kulingana na uwekezaji wake. Kwa hiyo katika hili mara nyingi unawezekana wewe umewekeza katika hisa zikapanda bei, lakini wakati unawekeza katika hisa kulikuwa na nini ambacho kinaweza kikaendelea? Labda uliwekeza katika kipindi ambacho, tuchukulie kama watu waliowekeza kwenye Tanga Cement, watu wamewekeza kwa matarajio kwamba Twiga Cement watakuja watainunua Tanga Cement. Kwa hiyo kipindi ambacho hata Tanga Cement ilikuwa haifanyi vizuri, watu wawekezaji wakawekeza, lakini sasa wamewekeza katika kipindi hicho, kulikuwa na hatari pia kwamba Twiga Cement wasingeinunua Tanga Cement. Kwa hiyo ingebakia vile vile, kwa sababu ni kampuni ambayo haifanyi vizuri, kile inapojaribu kunyanyuka inaanguka tena ilikuwa. Kwa hiyo wawekezaji wengi wamepata faida, walinunua hisa kwa 300, 400, zikafika mpaka kwenye 2,400. Kwa faida ile mtu akishapata anafurahia, lakini kikubwa zaidi lazima uangalie kwamba unapokuwa umepata faida, je, ulichukua hatari kiasi gani? Kwa hiyo saa nyingine inawezekana ukapata faida kubwa, lakini ulikuwa umechukua hatari kubwa pia. Lakini saa nyingine inawezekana ukapata faida ndogo, lakini pia ukawa pia ulikuwa umechukua hatari kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia faida ambazo zimesawazishwa, hii ni kitu muhimu zaidi kwa mwekezaji, lazima aangalie kwamba nimepata faida, lakini hapa je, hii hatari ambayo nilichukua nimekuwa kiasi gani ili kwenda mbele katika kuwekeza. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu zaidi ambacho lazima mwekezaji anatakiwa awe anakiangalia matokeo ambayo unakuwa unayapata. Lakini pia kuhusiana na kitu kimoja ningependa kuongea kama kuongezea kitu ambacho alikuwa amezungumzia Jennifer. Kuna msemo unasema kwamba sokoni kwamba uwe na ujasiri kipindi ambacho kila mtu anaogopa, lakini pia uogope zaidi kipindi ambacho kila mtu anakuwa na ujasiri. Huu ni msemo ulisemwa na mwekezaji mmoja mkubwa anaitwa Warren Buffett. Kwa hiyo tunapozungumzia hizi risk adjusted, lazima uwe una evaluate kila mara, kwa sababu mara nyingi ambapo ukipata faida mwekezaji unakuwa unajisahau, unaona okay, nilifanya kila kitu vizuri, lakini lazima uwe na ile tunasema kuangalia retrospectively kwamba nini ambacho kingeweza kutokea. Je, Uwekezaji unaofuata nifanye kama hivi au nitofautishe? Na ndio maana kuna watu ambao walikuwa wamewekeza katika IPO kwa matarajio kwamba kila IPO ambayo ikiwekeza bei yake basi inakuwa inapanda sokoni, mtu anakuja anauza kwa faida kubwa. Kwa hiyo ikapelekea kuna baadhi ya wawekezaji kwamba ikija IPO yoyote, wewe hamna utakachomshauri, yeye atanunua regardless kwamba hiyo kampuni ni nzuri au kama kuna parameters hazijakaa vizuri. Lakini kwa matarajio yale, kuna wengine wamewekeza katika IPO ambazo matokeo yake hazijakuwa hivyo kama ambavyo wametarajia huko nyuma. Kwa hiyo hii pia inapelekea katika msemo ambao unaosema kwamba faida ya jana sio faida ambayo ya leo au faida ya kesho utakayoipata. Na upatikanaji wa faida ya jana hakuna hauleti uhakika wowote kwamba utaweza kupata faida hiyo hiyo kwa kwenda mbele. Kwa hiyo kwa kurudi hapo tunasema kwamba hii faida iliyosawazishwa kuiangalia ni jambo la muhimu kwa mwekezaji kila mara, kwa sababu hii itapelekea kwamba wewe uwe na mwenendo mzuri katika uwekezaji wako, na pia itakurahisishia katika kuleta uwiano kati ya tuseme usalama ule mtaji wako na hatari ambayo inaweza ikapelekea wewe kupata hasara au kupelekea kupoteza kabisa mtaji wako. Asante.
Asante Mr. Ahmed. Mdahalo wetu unaendelea na mada iliyopo mezani ni safety versus fear, yani the risk appetite. Kwa lugha ya nyumbani usalama dhidi ya uoga, ustahimilivu wa hatari katika uwekezaji. Basi tukiwa tunaendelea, je, muda katika uwekezaji mfupi au uwe mrefu unaathiri vipi hamu ya mwekezaji kukamata fursa yenye hatari na mkakati wake wa uwekezaji unakuwaje? Da Jennifer, karibu.
Asante moderator. Tunapokuwa tunaelezea muda wa uwekezaji, hapa tutakwenda kuongelea katika sehemu kuu tatu. Tutaangalia uwekezaji wa muda mrefu, tutaangalia uwekezaji wa kati, lakini pia tutaangalia uwekezaji wa muda mfupi na kwa namna gani kila muda wa uwekezaji unaenda kuathiri risk appetite ya mwekezaji na ni investment strategy ipi ambayo mtu anaweza akaitumia. Tukianza na uwekezaji wa muda mrefu, kwenye upande wa uwekezaji wa muda mrefu, mara nyingi unakuwa ni uwekezaji ambao risk appetite yake mwekezaji anakuwa na risk appetite kubwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anakuwa anatarajia kuweza kupata return kubwa. Na ukiangalia wengi ambao unakuta wanawekeza kwa malengo ya muda mrefu, hapa tunaongelea miaka 10, miaka 20 hadi 25. Mara nyingi unakuta watu hawa au wawekezaji hawa wanakuwa na vyanzo vingine vya mapato ambavyo vinakuwa vinawasaidia wao waendelee kuishi zile standard ya maisha ambayo mtu yuko nayo, kwamba anawekeza sehemu kwa muda mrefu, lakini at the same time anakuwa na vyanzo vingine vya mapato, anakuwa na vyanzo vingine vya mapato.
Tafadhali naomba tumute mic zetu.
Okay, anakuwa na vyanzo vingine vya mapato ambavyo vinakuwa vinamsaidia kuweza kuendeleza maisha yake.
Endelea Da Jennifer.
Sasa na mara nyingi unakuta uwekezaji wa muda mrefu unakuwa unapata athari ya riski mbalimbali, na riski mojawapo ni riski ya inflation ambayo nasema kwamba ni mfumuko wa bei. Sasa unakuta mtu anapokuwa anafanya maamuzi ya kuwekeza kwa muda mrefu, tayari anakuwa ndani yake yuko tayari kuweza kutake risk yoyote itakayoenda kutokea kwenye uwekezaji wake, ikiwemo inflation, kwa sababu tunasema kwenye uwekezaji wowote make sure unafanya uwekezaji ambao return yake ni kubwa tofauti na return yake ni kubwa kuliko inflation rate. Na ukichukulia mfano kwa Tanzania, inflation rate ambayo tuko nayo sasa ni 3.1%. Kwa mwekezaji anayeamua kuwekeza kwenye hati fungani ya miaka 25 au ya miaka 20 inayompa 15% plus, tunasema huyo mwekezaji amefanya uwekezaji ambao unatija, kwa sababu return anayoenda kuipata ni return kubwa kuliko nini? Kuliko mfumuko wa bei. Lakini unapokuja kwa upande wa mtu ambaye anawekeza kwa muda mfupi au uwekezaji wa muda mfupi, utasema huyu mtu riski ya inflation inaweza isiweze kumpata sana, inaweza asifeel ile riski ya inflation kwa kuwekeza kwa muda mfupi. Tukichukulia mfano, Ukiangalia kwa tukichukulia mfano nchi kama Zimbabwe kwa mwaka 1980 inflation rate yao ilikuwapo ni 7%. Sasa tunashumu mtu alifanya uwekezaji wa miaka 20 huko Zimbabwe na tunashumu kwamba return labda ilikuwapo ni 12% kwa mwaka 1980 kwa inflation rate ya 7%, tunasema kwamba ni uwekezaji wenye tija kwa sababu return yake ni kubwa kuliko inflation. Lakini mtu huyu huyu ilipokuja kufika mwaka 2020, sasa baada ya miaka 20 ya uwekezaji wake, inflation rate ya Zimbabwe ilifika mpaka 55%.
Tafadhali endelea Jennifer.
Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba aliyekuwa amewekeza 1980 na anapata ritani 12%, huyu mtu alikuwa anapata ritani nzuri na anaweza kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini unakuja kukuta bondi ile inapokuja kumachua mwaka 2000 anakuja kukuta return inflation rate kwa wakati ule ni 55%. Maana yake ni nini? Ni kwamba thamani ya uwekezaji wake au thamani ya pesa anayoenda kuipata wakati ule tayari imeenda kupungua, purchasing power yake imeenda kupungua. Kitu ambacho alikuwa anaweza kukinunua mwaka 1980 kwa shilingi labda milioni 10 ya wakati ule hawezi tena kukifanya kwa mwaka 2000. Sasa hiyo inakuwa ni moja ya riski ambayo inatokea kwenye uwekezaji wa muda mrefu, of which kwa mtu ambaye amefanya uwekezaji wa muda mfupi anakuwa hawezi akafanyaje akaifili hiyo riski. Lakini unapokuja kwenye upande mwingine, mfano riski ya exchange rate risk, mabadiliko ya exchange rates zinavyokuja kutokea na zinawezaje kuathiri uwekezaji wako. Ukija kuchukulia mfano sasa hivi dola ni sawa na shilingi 2613 kwa shilingi moja ya Kitanzania, lakini ukiangalia miaka 10 iliyopita 2014 dola hiyo hiyo moja ilikuwepo ina thamani yake ilikuwepo ni shilingi 1043 kwa pesa ya Kitanzania, ambako unakuja kuona sasa kwa Mtanzania aliyekuwa amewekeza mfano labda amewekeza sehemu fulani kwa shilingi milioni 10 ambayo kwa wakati ule 2014 ilikuwapo ni sawa na dola za Kimarekani 9587 ambazo kwa sasa hivi sasa tunasema kwamba baada ya miaka 10 uwekezaji wake umemachua. 2024 anakuja kukuta kwamba amount ambayo amewekeza ni sawa na dola 3827. Unakuja kuona kabisa kwamba mabadiliko ya exchange rate yamekwenda kuathiri uwekezaji wake wa muda mrefu. Sasa mtu huyu kwa nini anaamua kwenda masafa marefu? Ni kwa sababu risk appetite yake inakuwa ni kubwa. Sasa watu ambao wanawekeza kwa muda mrefu, mara nyingi wao investment strategy yao inakuwa ni mixture, kwamba katika portfolio yake au jalada lake la uwekezaji anakuwa amemix asset tofauti tofauti. Ndani yake utamkuta mtu huyu amewekeza kwenye hati fungani za muda mrefu ambazo zinampatia ritani kubwa tofauti na inflation ya wakati ule, lakini pia mtu huyo unakuta au mwekezaji huyo ndani ya investment yake kwenye portfolio yake ana shares, hisa za makampuni ambazo huko anakuwa anapata gawio kila mwaka, lakini pia ukiachana na gawio anakuwa anapata growth. Kwa hiyo investment strategy ya mtu ambaye anafanya long term investment yeye inakuwa ni mix kwa sababu ana mix asset tofauti tofauti kwenye portfolio yake. Lakini pia unapokuja kwa upande wa nani wa short term investor, huyu yeye risk appetite yake kwanza inakuwa ni ndogo, anakuwa hayuko tayari kuweza kuzistahimili hizo riski ambazo anaweza kwenda kuzipata endapo kama atakaa na uwekezaji kwa muda mrefu. Na mara nyingi unakuta wawekezaji wa muda mfupi wao wanakuwa wana focus kwenye investment ambazo ni income generating au income investments. Sasa hizo income investment kivipi? Ni zile ambazo zinakuwa zinamsaidia yeye kuweza kupata kipato ndani ya muda mfupi. Mfano, anaweza akawekeza kwenye treasury bills, na tunaona kabisa kwenye soko letu tuna treasury bills za mwezi mmoja, miezi 3, miezi 6 hadi kwa mwaka mmoja. Kwa mtu huyu anapokuwa anawekeza kule, yeye ile hata rate ya nani exchange rate kwake inaweza isimuaffect sana. Ukiangalia mabadiliko ya exchange rate kwa mwaka mmoja na kwa miaka 10 unakuja kuona difference ni kubwa sana. Kwa mtu huyu anapokuwa anawekeza kwenye hizo investment, yeye risk appetite yake inakuwa ni ndogo na strategy yake mostly ni kwenye zile investment ambazo zinakuwa zinampatia income. Lakini pia mtu huyu anaweza akawekeza kwenye fixed deposit za muda mfupi ambazo hizi zinatolewa na mabenki, kwamba unakuta amewekeza pesa yake ambako anajua kwamba baada ya miezi 6 fixed deposit yangu imemachua, ni cash in pesa yangu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa muda wa uwekezaji, whether ni wa muda mrefu au ni wa muda mfupi, kulingana na malengo ya mwekezaji, yanaweza kwenda kuathiri risk appetite yake, lakini pia strategy ipi aweze kuitumia katika uwekezaji wake, kama ambavyo nimekuwa nimeielezea kwenye maelezo yangu ya awali. Asante.
Asante sana dada Jennifer. Je, wawekezaji wanapaswa kurekebisha vipi daftari la mali zao ikiwa uvumilivu wao wa hatari utabadilika kutokana na matukio ya maisha au hali ya soko? Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana ndugu moderator kwa swali zuri. Sasa tulizungumzia mwanzo kuhusiana na stage za maisha, lakini pia uvumilivu wa hatari ambazo zinaweza zikapatikana kwenye uwekezaji kulingana na kipato, lakini kulingana na ustahimilivu, ile tuseme emotional ya intelligence ya mtu ikoje yake na vitu gani ambavyo yeye anaweza akavumilia. Kuna vitu kama stress tolerance ya mtu yake ikoje, mwingine ya kwake iko juu zaidi ya mwingine. Kwa hiyo sasa maisha yanabadilika. Kwa hiyo kama maisha yanabadilika, na pia wewe kama mwekezaji lazima mabadiliko hayo uyafanye pia katika sehemu unazowekeza. Kwa mfano tuseme kwamba ulikuwa una kipato fulani, tuseme kwa kila mwezi au kila wiki ulikuwa unapata kiasi fulani cha pesa. Sasa ikatokea kama kipato chako kimeshuka kwa mfano, kuona kama kila mwezi ulikuwa umejipangia kuwekeza kiasi fulani, kwa hiyo automatically kile kiwango ambacho ulikuwa umepanga kuwekeza pia kitashuka. Lakini pia kama ulikuwa unawekeza sehemu fulani kwa kutegemea hata nikipata hasara kiasi fulani naweza kuhimili kwa sababu kipato changu kipo, sasa hivi itabidi ubadilishe kulingana na wewe level yako ya kipato jinsi ilivyo. Lakini pia tuzungumzie kwa mtu ambaye amefikia kipindi labda amestaafu, amekuwa mtu mzima, yeye tena huyu mara nyingi utakuta anabadilisha sehemu za kuwekeza, zile sehemu ambazo zina hatari kubwa na anakuwa anaondokana nazo, anaenda katika sehemu ambazo hatari zake zinakuwa ndogo, lakini ambazo zitamletea garantia kwamba zitakuwa na kipato ambacho kitakuwa kinakuja. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaweza tukasema kwa mtu ambaye labda yeye alikuwa yuko mwenyewe anawekeza, baadaye akaanza kuwa na familia, mahitaji yameongezeka. Kwa hiyo pia huyu naye pia pattern ya uwekezaji wake itabidi aibadilishe kulingana na hali yake yeye sasa alokuwepo nayo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vya kuangalia. Kwanza, kiasi cha uwekezaji unachokifanya, lakini pili, sehemu ambazo unawekeza kwamba zina hatari kiasi gani, lazima uziangalie. Kwa hiyo balance hatari kulingana na ule ustahimilivu wako jinsi ulivyobadilika kwa kipindi hicho. Tuchukulie kwa mfano, wewe ni mwekezaji, ulikuwa na uwekezaji 80% kwenye hisa, lakini 20% kwenye hatifungani. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, na utakuwa unabadilisha pia, unabadilisha, unaongeza uwekezaji katika hatifungani na unapunguza katika hisa, kwa ajili pia na stage zako ya maisha inakuwa inabadilika kwa kwenda mbele. Lakini pia inawezekana ikawa kwa kadri muda unavyozidi kwenda ukabadilisha kwa kurudi chini au kwenda juu. Tuchukulie mfano wewe ulikuwa unawekeza, lakini kipindi hicho ulikuwa unaendesha biashara yako, ndio umeanzisha biashara. Kwa hiyo ikatokea biashara yako ambayo ulikuwa unaendesha kwa upande wa tofauti imefanikiwa, inaingiza kipato kikubwa kiasi kwamba unataka kudiversify mali zako kutoka kwenye ile biashara kupeleka katika maeneo mengine ya kuwekeza. Kwa hiyo automatically wewe kiasi cha fedha ambacho utakuwa unawekeza kwenye maeneo mengine sasa kitaongezeka, utaweza kuwekeza katika sehemu nyingine, lakini pia na ustahimilivu wako wewe wa riski utafanyaje? Utaongezeka, kwa sababu tayari unayo asset nyingine ambayo inakuletea faida kubwa ambayo inakuwezesha wewe uweze kuhimili hatari ambazo zinaweza kupatikana utakapowekeza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo swala la kuwa unaangalia uwekezaji wako kulingana na ustahimilivu wako wewe wa hatari ambazo zinaweza zikatokea ni swala muhimu, na hili ni swala ambalo unatakiwa kuliangalia kila mwaka, aidha kulingana na mabadiliko katika kipato, lakini kuna mabadiliko katika status yako ya maisha, mambo kama tumezungumzia familia, kuongezeka kwa watu ambao wanakutegemea, lakini pia umri pia unapobadilika. Huo ni vitu ambavyo mwekezaji inabidi vizingatie na inabidi awe anafanya mabadiliko Accordingly kulingana na mabadiliko ya hali yake yeye na ustahimilivu wake wa hatari katika uwekezaji. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Mr. Wilbrod, karibu. Naona umenyosha mkono.
Asante sana. Nina maswali mawili. Swali la kwanza nizungumzie kwamba tunafahamu tuna aina mbili za risk ambao tuna systematic risk na unsystematic risk ambazo ni diversifiable na non-diversifiable. Sasa mimi kwa napenda kwa Vertex International inatusaidiaje kuweza kuzimanage hizo riski kulingana na sababu alimetoa sababu nyingi, lakini ukizingatia hizo sababu zilizotolewa ni za ndani ya nchi, na tukikaa tukijua kabisa kwamba kuna hii riski ambayo ina affect the entire system. Imagine sasa ikatokea riski ambayo ina affect our market DSE, sisi kama sisi tunaweza tukahimilije hizo riski? Swala la kwanza hilo. Lakini swala la pili, kwa Vertex International inaweza ikatupa fursa kwa kuweza kuwekeza kwa nchi zingine ili kusudi kuweza kuepukana na hizi riski ambazo zinaweza affect entire system, kama ilivyozungumza mwanzoni kwamba tuna diversifiable na non diversifiable, kwa maana ambayo ni unsystematic na systematic risk. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Wilbrod. Ningependa kukaribisha Mr. Beatus.
Asante sana, natumaini ninasikika.
Tunakupata vizuri kabisa, karibu.
Asante. Kwanza niombe radhi, maana ninaona leo kidogo teknolojia ilikuwa inaleta changamoto, lakini nashukuru kuwa nanyi tena safari hii, na ninamshukuru sana Bwana Wilbrod kwa swali lake zuri sana. Mara nyingi tunapokuwa tunataka kuingia kwenye uwekezaji ni vyema kufikiria hatari ya kufilisika ambayo inaweza ikaharibu mtaji wako kwa asilimia nyingi zaidi au kwa kiwango kikubwa zaidi. Na moja kati ya vitu hivyo ni systematic na unsystematic risks kama alivyozisema Bwana Wilbrod. Lakini amesema neno moja ambalo naomba nilisisitizie kwamba kuna risks ambazo unaweza ukazizuia au ukazipunguza au ukaziepuka kabisa. Tunasema risk avoidance au risk aversion. Na maana yake basi kuna mifumo mbalimbali na tunasema mbinu mbalimbali za kuweza kuzuia au kuepuka hatari ya kufilisi mitaji ya wawekezaji. Na njia hizi ziko nyingi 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 sana, ikiwemo kama aliyosema kuwekeza pia kwenye masoko ya nje. Vertex tunazo mbinu hizo na nyingine kwa lugha ya kitaalamu inaitwa hedging, ambazo unaangalia masoko tofauti tofauti, sekta tofauti tofauti ambazo unaweza ukawekeza, ambayo tumesema zile ndio njia za kumanage. Lakini ikiwa ni kwa maana ya mfumo mzima unakuwa umeathirika, basi maana yake hapa ni nini? Kuna namna ambayo unaweza ukapanga na ukaweza kuepuka mfumo. Ndio maana mfumo ambapo unapokumbwa na hatari. Na ndio maana tunapokuwa tunawaelekeza wawekezaji wetu, tunawaambia pamoja na kuondoka taratibu kwenye njia za kitamaduni za uwekezaji, tunapoingia kwenye njia hizi za kisasa za uwekezaji, lakini hupaswi kuenda kwa 100%, kwa maana bado unaweza ukawekeza kwa kutawanya uwekezaji wako ukichanganya uwekezaji wa kisasa kwenye mifumo ya kisasa ya kifedha, uwekezaji kwenye mifumo ile ya kitamaduni, lakini pia kuwekeza kwenye masoko yaliyoko nje ya nchi. Na Vertex tunao wenzetu ambao wanashughulika na sisi kwenye masoko ya Afrika Kusini, kwenye masoko ya Kenya, lakini dada Jennifer ametoa mifano miwili hapo, Malawi na Zimbabwe. Tuko na washirika wetu huko ambao tunasaidiana nao katika kuangalia ni namna gani tunaweza kuwasaidia wawekezaji pale ambapo mfumo unakuwa umepata hitilafu au kunakuwa na jambo ambalo linaathiri mfumo wetu wa uwekezaji.
Hivi karibuni tunaongea pia na mataifa ya nje, mmesikia BOT wanaongea na Marekani, lakini pia na soko la Singapore kuweza kuona ni namna gani uwekezaji kwenye hati fungani ambazo zinafuata sheria za Kiislamu kuweza kutanua wigo wa uwekezaji, lakini pia kuweza kuweka mchanganyo mzuri wa kuweza kupunguza hatari ya kufilisika. Kwa hiyo njia ni nyingi, lakini niseme neno moja zuri. Kila mtu binafsi, Bwana Ahmed amezungumza vizuri sana, kila mtu binafsi ana namna yake, ana malengo yake, ana kiasi cha uwekezaji anaotaka kuufanya na ana mbinu na malengo tofauti tofauti. Hivyo nimkuombe Bwana Wilbrod kufuatana na wewe malengo yako na namna unavyotaka kuwekeza, kiasi cha uwekezaji unachotaka kufanya, basi ukija Vertex tunaweza tukakuwekea mbinu, tukakushauri mbinu na mkakati ambao unaendana na wewe malengo yako binafsi, kwa sababu kwenye uwekezaji sio kila kiatu kinamtosha kila mtu. Kila mtu anaweza akawa na mbinu na mkakati tofauti kufuatana na namna yeye mwenyewe katika mazingira yake alivyo. Kwa hiyo niombe tu kwa kuwa namjibu Bwana Wilbrod hapa, lakini isiwe hili ni jibu la wote, kwa sababu tunaamini Bwana Wilbrod ana mawazo na ana uwezo na yuko katika mazingira tofauti ya kiuchumi. Lakini utakapokuja ukifika pale Vertex tunaweza tukatengeneza mkakati ambao utaendana na wewe hali yako ya uwekezaji, ya kiuchumi na ya kimaisha na malengo yako binafsi. Asante sana moderator. Na kwa wote ambao wana maswali wanaandika kwenye uwanja wa maswali, tafadhali mtaona kwenye YouTube channel yetu, kwenye WhatsApp channel yetu, WhatsApp group kama mnajiunga, na kwenye platform zetu zote tunakuwa tunatoa majibu ya maswali yenu kama muda hautaturuhusu kuyasikia yote hapa kwenye mafunzo yetu. Karibuni sana na asante sana moderator kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wawekezaji wetu. Asante sana.
Asante sana Mr. Beatus. Tukiangalia kwenye uwanja wa message kuna link za Vertex International kama ni Facebook, ni Instagram, ni Twitter, zote ziko hapo, unaweza ukaclick tu na baadaye zitakusaidia ili kufuatilia mafunzo yanayotoka na taarifa zingine mbalimbali ambazo Vertex wanatoa kila siku kuhusiana na soko la hisa na uwekezaji kwa ujumla. Tukiwa tunamalizia, ningependa kumpa nafasi ya pekee. Kuna Joel Perfect aliuliza una maana gani risk appetite ndogo versus risk appetite kubwa, na kuna Respic aliuliza why do many organizations struggle with risk appetite? Karibu dada Jennifer.
Asante moderator, naomba nijibu swali la kwanza kutoka kwa muulizaji wa kwanza aliyekuwa anahitaji kujua tunapokuwa tunasema risk appetite kubwa na risk appetite ndogo inakuwa ina maana gani? Kwanza kabisa natakiwa tufahamu kwamba nilivyosema risk appetite ni kwamba ni kile kiwango cha risk ambacho kama mwekezaji upo tayari kwa ajili ya kuweza kufanyaje kukichukua ili uweze kutimiza lengo lako fulani. Sasa hiki kiwango cha kuchukua riski au cha kustahimili riski kinakuwa kinatofautiana kati ya mtu na mtu. Kuna mtu ambaye yuko tayari kuweza kuchukua riski kubwa ili aweze kutimiza lengo lake, na kuna mtu ambaye kiwango chake cha kuchukua na kustahimili riski kiko kidogo ili aweze kutimiza malengo ya uwekezaji wake. Sasa yule ambaye kiwango chake cha kuweza kuchukua riski kiko kikubwa ili aweze kutimiza malengo yake, ndio hiyo tunaita risk appetite kubwa. Lakini kwa yule ambaye kiwango chake cha kuchukua risk ili aweze kutimiza malengo yake ya uwekezaji ni kidogo, ndo hiyo tunasema kwamba risk appetite ni ndogo. Kwa kifupi, naweza tukasema kwamba ni ile kiwango ambacho uko tayari kupoteza kwenye uwekezaji wako. Ukiwa uko tayari zaidi kuweza kupoteza kiwango fulani, huenda ni kikubwa zaidi au ni kidogo, maanake wewe unasema kwamba risk appetite yako inakuwa ni kubwa au ni ndogo. Lakini nikiweza kujibu swali la Mr. Respic Masi ambaye anasema kwamba kwa nini organization nyingi zina struggle na risk appetite. Tunakuja kuona kwamba organization nyingi zinapenda kuwekeza sehemu ambapo wanapata return kubwa. Kwa hiyo kuna a very thin line ambayo ipo kati ya kuweza kupata return kubwa, lakini pia na risk appetite, uwezo wao wa kuweza kupoteza, kwa sababu tunajua kabisa organization yoyote ile ambayo iko kwenye operation inakuwa ina matazamio ya kuweza kupata faida kubwa, lakini pia kuweza kupunguza hasara kwenye operation zao. Sasa na hii inakwenda moja kwa moja hata inapokuja katika masuala ya uwekezaji, kwamba natamani wawekeze sehemu ambapo riski inakuwa ni kidogo, lakini waweze kupata faida kubwa. Lakini sasa ukija kuangalia mfano kama kwenye upande wa uwekezaji wa hisa, tunaona kwamba ni uwekezaji ambao ni mzuri, lakini riski yake ni kubwa na return yake ni kubwa. Sasa kwa organization kama organization, to strike a balance between the risk appetite ambayo wako nayo wao, ule uwezo wa kuweza kuchukua riski fulani ili waweze kutimiza lile lengo la kupata return kubwa, kuweza kubalance hivyo vitu viwili, ndipo hapo ambako tatizo waga linakuja kwa makampuni mengi, ni ile kuweza kubalance kati ya appetite ambayo wako nayo na return ambayo wanatarajia waweze kuipata. Ndio maana unakuja kukuta kwenye organization nyingi, ukija kuangalia kwenye balance sheet yao unakuja kukuta kwamba kwenye upande wa asset unakuta kuna asset tofauti tofauti ambazo wako nazo wameinvest katika sehemu tofauti tofauti ambazo unakuja kuona kwamba kuna some kind of returns ambazo wanakuwa wanazipata bila wao kuweza kuathiri mtaji wao wa kampuni kwa ujumla. Utakuta kampuni labda imewekeza kwenye hati fungani za muda mrefu ambazo unakuta riski yake ndiyo ipo, lakini sio kubwa kwa kiwango hicho. Unaweza ukakuta pia kampuni labda imewekeza kwenye miradi mingine ambako wanajua huko riski yake ya kupoteza mtaji kwa kiwango kikubwa iko kidogo. Kwa hiyo katika kujibu swali lako, struggle kubwa inakuwepo kwa sababu wanahitaji kuweka ile balance, tupate return nzuri, lakini at the same time tusiweze kupoteza mtaji wa kampuni, kwa sababu ukipoteza mtaji wa kampuni maanake hapo umeua nini? Umeua biashara. Na ukiangalia kwenye kampuni kuna shareholders ambao wao wanahitaji waweze kupata return nzuri kwa sababu wameweka mitaji yao pale. Kwa hiyo sasa struggle kwa upande wa nani wa management na organization kwa ujumla ni kuweza kujua ni wapi ambako wanaweza kawekeza na kuweza kustrike a balance kati ya return ambazo wanaenda kuzipata, lakini pia kiwango ambacho wataenda kupoteza kwenye uwekezaji wao. Asante moderator.
Asante sana dada Jennifer. Ningependa kukaribisha Ruben, naona umenyosha mkono. Kimali, karibu. Okay, basi sawa. Kuna dada Recho amesema naomba urudie time of investment kwa ufupi. Karibu dada Jennifer.
Asante moderator. Ningependa kumjibu dada Recho kama ifuatavyo. Tunapokuwa tunaelezea time ya investment, tunasema kwamba tunaangalia ni ile horizon, muda wako wa uwekezaji, kwamba unataka uwekeze kwa muda gani. Sasa muda wa uwekezaji huwa unatofautiana kulingana na malengo yako wewe mwekezaji. Tuassume kwamba dada Recho ni kijana ambaye yeye anataka atengeneze portfolio ambayo itakwenda kumsaidia asave kwa ajili ya retirement ili atakapokuja kufikisha umri fulani ambao amekadiria kwake, let's say labda ni miaka 50, anaamua kuretire, basi aweze kuwa na kipato fulani ambacho kitaweza kumsaidia katika siku zake zijazo. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu dada Recho time yake ya investment itakuwa ni long term. Tutasema kwamba portfolio yake itakuwa na investment ambazo ni za long term. Kwa sababu gani? Ana lengo la muda mrefu kwamba retirement plan yake ni 15 to 20 years to come. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anahitaji kufanya investment lakini kwa malengo ya muda mfupi. Let's assume kwamba mtu huyu anahitaji kujenga nyumba yake baada ya miaka 3 au miaka 4. Kwa hiyo anapokuja, tunapokuwa tunampatia ushauri moja kwa moja katika portfolio yake kutakuwa kuna investment ambazo ni za muda mfupi, ambayo tunasema kwamba hizo ni nini? Ni short term investment ambazo katika kipindi kile cha muda mfupi vitakwenda kumsaidia aweze kutimiza lengo lake la kuweza kujenga nyumba ya ndoto yake kwa muda wa miaka 3 au miaka 5 ambayo amekuwa ameipanga. Kwa hiyo muda wa uwekezaji Unaenda unatofautiana kulingana na malengo yako wewe mwekezaji, kwamba una invest kwa ajili ya malengo gani. Je, ni kwa ajili ya retirement? Je, ni kwa ajili ya kulipia ada? Au je, ni kwa ajili ya kuweza kukusaidia uweze kupata income itakayokufanya wewe uweze kwenda vacation kila mwishoni mwa mwaka? Au je, una sherehe au una kitu chochote ambacho takiwa ukikave ndani ya muda mfupi? Kwa hiyo vitu vyote hivyo ndivyo vinavyokwenda kudetermine muda wa uwekezaji, uwe muda mrefu, mfupi au wakati. Na hiyo tunafanya pia hata Vertex tunatoa ushauri baada ya kukusikiliza kwamba unataka uachieve nini na kile ambacho unataka kukiachieve, sisi tunakusaidia wewe uweze kukifanya na kiwe uhalisia katika uwekezaji wako. Asante sana moderator.
Asante sana dada Jennifer. Mdahalo huu umeletwa kwenu na umesimamiwa na kuendeshwa na Mainstream Media, wadau na wasimamizi wa maudhui ya Vertex International Securities. Ningependa pia kuwaomba watu wote mlioandika maswali, mliouliza maswali kwenye uwanja wa message kwamba tafadhali naomba mfuatilie Vertex International Securities kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, WhatsApp channel, YouTube. Hii mada yote tulio discuss leo, kama kuna kitu ungependa kusikiliza ukielewa vizuri, unaweza kabisa ukafuatilia kupitia YouTube, maana hii yote kama ilivyo inakuwa uploaded YouTube. Unaweza ukafollow channel ya Vertex International Securities YouTube, link iko kwenye uwanja wa message kwa juu pale, ukibonyeza utaona. WhatsApp channel pia ipo na Instagram account pia nayo ipo. Ningependa kukaribisha Mr. Beatus utuambie Vertex International Securities mnapatikana wapi?
Asante sana moderator kwa nafasi nyingine. Mimi niwakaribishe sana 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 Vertex. Sisi tunapatikana pale mtaa wa Ohio, opposite na jengo la Sukari House na ni ndani ya jengo mkabala la ubalozi wa Zambia. Unaweza pia ukatuandikia email vertex@vertex.co.tz, lakini unaweza pia ukatupigia simu zetu ambazo zinapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye website yetu, lakini kwenye WhatsApp channel pamoja na YouTube channel. Kwa hiyo karibuni sana, tutawapokea pale na kuweza kujadiliana namna ambavyo unataka kufikia malengo yako ya kiuchumi. Karibuni sana.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa sana kuwashukuru wote mliotumia muda wenu kusikiliza mada yetu ya leo, na ningependa pia kualika kwa majuma yajayo, tutakuwa tuna mada nyingine nzuri hivi hivi za kujifunza. Maswali yote yaliyoulizwa unaweza ukayafuatilia, tutatolea majibu yake kwenye mitandao ya kijamii ya Vertex International Securities kama alivyotaja Mr. Beatus. Ningependa tena kuwashukuru tena wote mliojiunga nasi leo na ningependa kuwatakia wote weekend njema. Asanteni sana.